السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والخطيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات. والصلاة والسلام على سيد الورى أبي القاسم محمد بن عبد الله ما دامت الأرض والسماوات قرونا ودهورا إلى يوم الندامة والخسرات، وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والمناقب والثبات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا Muhammad سيد السادات وعلى آله وأصحابه أولي التقى والخيرات. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nirudishe tena shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekwenda kunijalia mimi na wewe kufikiwa na siku tukufu kama hii, siku ya Ijumaa, na vile vile akatuwezesha kuhudhuria mapema katika nyumba tukufu kama hii kwa ajili ya kuweza kusimamisha ibada kama hii. Kwa ajili hiyo tusemeni alhamdulillah. Na vile vile nichukue fursa kama hii nikiwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutekeleze yale ambayo kwamba twayafaa kuyatekeleza, yale ambayo kwamba lao tutayafanya basi Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na sisi. Mada ambayo kwamba nimekwenda kuichagua ni fi bayani alamati saadati washaqawa, katika kubainisha na kuweka wazi alama za watu ambao kwamba ni wema na alama za watu ambao kwamba ni waovu. Ndugu zangu, ya kuzungumzwa ni mengi na yanayozungumzwa pia ni mengi vile vile, na wazungumzaji pia wako wengi, na kila mmoja anazungumza. Wengine wanazungumza kupitia mitandao, kupitia maredio, misikitini. Kwa nini wazungumze, ndugu zangu Waislamu? Ni kwa sababu ya atadhkira. Hawa wanazungumza si kwa kupenda kwao, ni kwa sababu ya kukumbusha, ili ule ujumbe ambao kwamba anauzungumza uweze kumfikia Muislamu mwenzake ama Waislamu kwa ujumla, na hata wale ambao kwamba hawajabahatika kuwa Waislamu. Ndio maana zinazungumzwa mada tofauti tofauti, na mada kama hii, ndugu zangu Waislamu, nimeichagua vile vile pia ni kwa sababu ya kukumbushana. Mwenyezi Mungu amekwenda kutuumba, kisha sisi tukawa tuko katika mafungu mawili, watu wema na waovu. Ndio utaona pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuweka pepo pia akaweka na nini, moto. Ni kwa sababu binadamu wamegawanyika sehemu mbili.
Kuna watakaoingia katika pepo, vile vile kuna ambao kwamba wataingia katika moto, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala liko hapa, mbona tugawanyike mafungu mawili wakati sisi twatoka katika, yani twatoka sehemu moja? Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfa, hakika yetu sisi tumeenda kumuumba mwanadamu kutokamana na tone la manii. Kwa hivyo sote twatokamana na manii, ama tumeumbwa kutokamana na udongo asili yetu. Sasa mbona tugawanyike mafungu? Sasa ukiona watu wanazungumza wanaevea, ni kwa ajili ya kukumbushana ili turudi katika asili, turudi katika asili. Asili ya mwanadamu ni mema, asili ya mwanadamu ni janna. Ndio utaona baba yetu Abul Bashar Nabii Adam alipoumbwa alikuwa wapi? Katika pepo, alikuwa katika pepo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuko katika mafungu mawili, na katika kukumbushana ni kwa ajili ya wale ambao kwamba wako katika upande wa pili, hawako katika waumini, warudi katika asili yao. Ndio yule mwanashairi akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Anasema huyu mwanashairi, hakika Mwenyezi Mungu yuko na waja ambao kwamba ni wenye kuitumia akili yao, ni wawekevu. Hawa watu kama hawa, talaqu dunia, wamekwenda kuipa talaka dunia, bimaana ya kwamba wao hawana haja na nini na dunia, wala hutawaona kwenda mbio kwa ajili ya kuitafuta dunia. Utaona wao wako pamoja na Mwenyezi Mungu, wako katika ibadati zao, ni kwa sababu hawaitaki dunia. Ndio wakaipa talaka dunia, talaku dunia, wameipa talaka kitu au mke ukimpa talaka, bimaana huna haja naye. Kwa hivyo wamekwenda kuipa talaka, wakhafu alfitana, huku wakiogopea zile fitina za kidunia. Dunia ina fitina nyingi, na ukiipenda dunia basi hizi fitina utakwenda kukumbana nazo, na ukikumbana na fitna kama hizi, bila shaka utaingia mzima mzima katika dunia na utakuwa wewe ni miongoni mwa wale waja ambao kwamba ni waovu. Sasa ili wewe usiwe ni mja muovu, uipe talaka dunia na uingie katika wale ambao kwamba ni wema, wale ambao kwamba ni waumini wanatekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Talaqu dunya wa khafu alfitana. Kisha nadharu fiha, walikaa wakautizama ulimwengu. Falamma alimu, na walipotambua ya kuwa huu ulimwengu annaha laysat lihayyi watana, siyo sehemu ambayo kwamba sisi tutaishi milele. Ja'aluha ittakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, Jaaluha lujatan watakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakaujalia ulimwengu kama huu kuwa ni kama mawimbi, kisha wakayachukua yale matendo yaliyo mema, wakawa na mazoea ya kufanya mema, wakawa na mazoea kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba ni wachaji Mungu, watu wema, wakayafanya kuwa yale mema ndiyo safina ama jahazi ya kuwavukisha upande wa pili wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi hapa ni wapita njia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna alama ambazo kwamba yule ambaye kwamba ni mtu mwema ako nazo, tutakwenda kuzibainisha, na vile vile ziko alama ambazo kwamba ni za mtu aliye muovu, na nimetangulia kusema tuyasema haya ama tuyabainisha haya ili tuweze kukumbushana, na pale utakapojiona kwamba wewe alama hizi uko nazo ni za watu wema, ni juu yako uwe ni mwenye kufanya bidii zaidi, uwe karibu zaidi na Allah. Maanake pia kuna darajati ambazo kwamba wale watu wema wamewekewa, na nikizieleza alama kama hizi tukazibainisha, ukajiona kwamba wewe huko katika watu waliowema, huko katika watu ambao kwamba ni waovu, ni wewe mwenyewe kujinasua na kuwa karibu na wale waja ambao kwamba ni wema, ama kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema fa amma alladhina amanu billahi wa'tasimu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Mwenyezi Mungu anasema ama wale ambao kwamba wamemwamini Allah wakashikamana na yeye, yani wakashikamana na zile sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikaniwa. Mwenyezi Mungu akachukua ahadi akasema, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, tutawaingiza waja kama hao fi rahmatin, katika rahma, minhu, kutokamana na yeye, wa fadlin, na ubora. Ndugu zangu Waislamu, kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uipate rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada yako ambayo kwamba unaitekeleza, ama swala yako ukasema ah, basi mimi ni wa peponi. La, bado jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu akuteremshie rehma zake, ndio utakuwa wewe umenali sada, ndio utakuwa wewe umefaulu, si kwa matendo yako, sio kwa swala zako, kwa sababu swala zetu ndugu zangu zina mapungufu mengi sana. Kwa hivyo sisi tunaingia kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema tutawaingiza katika rehma na ubora. Pia utakuwa na ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema kwamba sisi tumekwenda kutofautiana, kuna ngazi tumetofautiana. Wayahdihim ilayhi siratan mustaqima, na tutawaongoza wao katika njia ambayo kwamba imenyoka, njia ambayo kwamba imenyoka. Hii ni dua ndugu zangu Waislamu, ni dua ambayo kwamba Kila mu'min ambaye kwamba anaisimamisha swala anamuomba, anazidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim, ewe Mola tuongoze katika njia iliyonyooka. Wale ambao kwamba wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako katika hii njia ambayo kwamba imenyooka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi nao, wanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa wanapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao kwamba wamefaulu, bila shaka wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, wale ambao kwamba wamemwamini wanampenda zaidi Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi, naye Mwenyezi Mungu anawapenda waja kama hawa. Katika hadithi ambayo kwamba yatoka kwa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qal, asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, yabna al-Khattab, ewe kijana cha Khattab, akimkusudia Saidina Umar, idhhab fanadi fi nnasi, nenda ukawanadie watu, nenda ukawatangazie watu, innahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, ya kwamba hakuna yoyote atakayeingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye kwamba ni mu'min. Kwa hivyo utakapokuwa na ile daraja ya kwamba wewe ni mu'min, basi wewe jipe bishara ama umepewa bishara kwamba ni mtu wa peponi. Na yote hayo ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba umekwenda kuyatekeleza, ukawa haupo upande wa pili ambao kwamba ni upande wa watu ambao kwamba ni waovu. Kwa sababu nimesema ziko alama za watu wema, vile vile pia ziko alama za watu ambao kwamba ni waovu. Tukija katika alama za watu ambao kwamba ni wema, ihda ashara khaslatan, ni alama 11. Ya kwanza tuambiwa antakuna zahidan fi dunya wa raghiban fil akhirah, ili uwe wewe ni katika waja wema, ni uwe na alama kama hii, uwe kwamba ni mtu mwenye zuhdi. Zuhdi ni kutoipenda dunia, ni kutoipenda dunia na vitu vilivyomo ndani yake, kwa sababu tumegawanyika sisi ndugu zangu Waislamu. Kuna watu wanaipenda dunia zaidi mpaka wakamsahau na Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao kwamba dunia waipenda na huku aino amebalance huku na huku, na kuna watu hiyo dunia wameipata talaka, hawahaja nayo, wao wameshikamana na ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni mtu awe na zuhdi katika dunia, waraghiban fil akhirah, na ajipendekeze na nini akhira. Wako watu ambao kwamba ndugu zangu Waislamu tulikuwa nao na pia tunao ambao kwamba wao muda mwingi wao katika ibadati, wala huwezi ukamwona yuenda mbio kwa ajili ya dunia. Ukimuona huko nje yuaenda mbio ni kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama hawa wapo. Kwa hivyo hiyo ni alama mojawapo, usipende dunia, ipende akhira yako. Antakuna Himmatuhu fil ibadati wa tilawati alquran, kuwa na hamu, yani hamu yako wewe, furaha yako ni kujiona uko katika ibada, wamwabudu Mwenyezi Mungu, waisoma Qur'ani, wafanya mambo ambayo kwamba ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukijiona wewe uko katika hali kama hii, basi ni alama iliyo nzuri, ni alama ya watu ambao kwamba ni wema. Na ukajiona wewe alama kama hii hauna, basi lazima ufanye hijra, yani utabe, uigize, na wewe uwe ni katika watu walio wema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichowaleteeni mtumi fakhudhuhu, kichukueni. Yani kile ambacho kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nacho na akatuamrisha, basi tuwe ni wenye kukitekeleza, tuwe ni wenye kukifuatilia. Na kile ambacho kwamba wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho kwamba amekwenda kutukataza, kutukemea, basi tukemeke kutokamana na kitu kama hicho, tuepukane nacho. Hii ndio amri ambayo kwamba yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa yule ambaye kwamba atafuata maamrisho kama haya ya Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye atakuwa ni miongoni mwa waumini, miongoni mwa waja ambao kwamba ni wema, waja ambao kwamba wamepewa bishara ya wao kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya tatu, an yakuna qalila alqawli fima la yahtaju ilaihi, kuwa mchache wa mazungumzo kwa kitu ambacho kwamba hakina dharura kuzungumza. Yani si mtu wa kupayuka payuka ama kuzungumza sana, kwa sababu hii ziko hadithi ambazo kwamba tumeambiwa ama tumefundishwa ya kwamba kitu ambacho kwamba kitawaingiza katika moto ama jambo ambalo kwamba litawaingiza kwa wingi katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ulimi, kule kuzungumza sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukemea, afadhali unyamaze, usiwe ni mtu wa kuzungumza zungumza, na ikiwa wazungumza basi liwe ni jambo ambalo kwamba lina manufaa, lina faida. Lakini ikiwa hakuna, afadhali ufunge mdomo. Arabi, alama ya nne, an yakuna muhafidhan ala salawati alkhamsi, ni mtu kuhifadhi kuamiliana na swala tano. Ikiwa wewe wasimamisha swala tano, basi hiyo ni alama mojawapo ya watu waliowema. Na ukijiona wewe hautekelezi swala tano kama hizi, lazima ujirekebishe uweze kuingia katika watu ambao kwamba ni wema, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawateremshia rehema zake ama anawateremshia rehema zake, kwa sababu hii swala ambayo kwamba tunakwenda kuitekeleza kila siku mara tano, kwanza kabisa, ikiwa wewe umetenda amali, matendo yaliyo mema, Na ikawa katika matendo mema kama yale hamna swala, huku swali, hayo matendo mema uliyoyatekeleza hakubaliwi, kwa sababu ndani yake hakuna nini? Hakuna swala. Kwa hivyo ni nguzo muhimu swala. Ndio pale tukaambiwa ya kwamba as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, ikiwa wewe umekwenda kuisimamisha swala, basi hakika umesimamisha dini yako. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na ikiwa wewe umekwenda kuuvunja swala ukawa huswali, umekwenda kuivunja dini yako. Sasa ikiwa wewe umekwenda kuivunja dini yako kwa kuwa huswali, tukutie katika fungu gani ama dini gani ama tukuite nani? Kwa sababu ili uitwe wewe ni Muislamu ni kwa sababu watekeleza swala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni alama mojawapo ya miongoni mwa watu ambao kwamba ni watu waliowema. Na ikiwa hutekelezi swala, tunaambiwa tarku swala mal'unun wa ala ghairi lislami yamut. Huyu mtu ambaye kwamba ni mwenye kuikimbia swala, tariku swala, ameiwacha swala, amekwenda kulaniwa na atakufa hali ya kuwa yuko nje ya nini, ya Uislamu, kwa sababu hatekelezi swala. Kwa hivyo swala, ndugu zangu Waislamu, ni ibada muhimu sana, tuweze kuihifadhi ili hizi ibadati zingine ziwe ni zenye kukubaliwa. Tusimamisheni hizi swala tano. Na alama nyingine, ndugu zangu Waislamu, alama ya watu ambao kwamba ni wema, an yakuna wari'an fima qalla au kathura min alharam washubuhat, awe ni mwenye kujichunga. Yatakikaniwa mtu awe ni mwenye kujichunga kwa kile ambacho kwamba ni kichache ama ni kingi kinachotokamana na haramu. Madamu wajua ya kwamba hiki kitu ni cha haramu, hata kama ni kichache, basi ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Ndiyo twajua wako watu ambao kwamba wao hawaogopi kabisa, iwe ni kichache iwe ni kingi, na ajua kwamba hii ni haramu, lakini ataitekeleza vivyo hivyo. Kwa hivyo ili uwe ni mtu mwema, hiyo haramu iepuke, iwe ni ndogo ama ni nyingi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mafundisho yake alitufundisha akasema, ittaqillaha walau bishiqqi tamra, mwogope Mwenyezi Mungu japo ni kwa kipande cha tende, yani hata kama kipande kidogo, madamu ni cha haramu, basi muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimdhulumu mwenzako kusema hii ni ndogo, hii haiwezi kunipeleka popote. Muogope Mwenyezi Mungu. Ayakuna mutawadhian ghaira mutakabbiran, ni mtu awe na tawadhu, yani mnyenyekevu. Twataikaniwa tuwe wanyenyekevu, tusiwe watu ambao kwamba ni wenye kibri, tukawa hatuwaheshimu wazee wetu, mashekhe zetu hatuwaheshimu, wakubwa zetu hatuwaheshimu. Utakapojiona kwamba wewe una kibri, ukawa huna heshima na watu wakubwa zako ama mashekhe zako, basi lazima ujirekebishe, uwe na tawadhu, ndio upate kuingia katika wale waja ambao kwamba ni waja waliowema.
Kwa sababu hata Iblis Mwenyezi Mungu amemlaani si kwa sababu ya kitu chengine, ni kwa sababu ya kibri. Amekwenda kukosa tawadhu, akawa na kiburi, Mwenyezi Mungu akamlaani. Kwa hivyo ni sifa ambayo kwamba si nzuri. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kumbuka tulipoambia malaika msujudieni Adam, wale malaika wakamsujudia illa iblisa, isipokuwa Iblis. Huyu akawa ni miongoni pia mwa malaika, lakini si malaika, naye akawa miongoni mwao. Sasa malaika wakamsujudia Adam isipokuwa huyu Iblis, aba amekwenda kukataa, wastakbara, akaleta kiburi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa amefanya kiburi, wakana minal kafirin, akawa ni miongoni mwa makafiri. Kwa hivyo alama mojawapo ya sisi kuwa ni miongoni mwa watu wema, tuwe na atawadhu, tusiwe na kiburi. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema walladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Na wale ambao kwamba wamekwenda kuzikadhibisha aya zetu, wastakbaru minha, wakaleta kiburi kutokamana na hizo aya, ulaika ashabun nari, Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na humo ndani ya huo moto wataingizwa. Kwa nini waingizwe katika moto? Ni kwa sababu ya kiburi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, narudia, lazima tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tuwe na khushu na atawadhu mbele ya wakubwa zetu na mashekhe zetu, ili kuweza kufaulu katika maisha haya ya duniani. Alama ya saba nikimalizia, an yakuna sakhiyan karima, ni mtu awe mpaji tena karimu. Ndio Mwenyezi Mungu katika masala ya wazazi wawili amekwenda kulitaja neno kama hili, ili ufaulu katika maisha yako, ili uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watendee zema wazazi wawili, wafanyie huruma ama ukarimu wale wazazi wawili. Ndio akasema katika Al-Qur'an, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amepitisha Mola wako ya kwamba alla ta'budu, msimwabudu illa iyyahu, isipokuwa yeye Allah. Yani kwanza tumtambue Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja na tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hatua ya pili inayofuatia, wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili watendee ihsan, watendee wema. Anasema imma an yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma Waqul lahuma qawlan karima. Imma an yablughanna indaka alkibar, amefikia mzazi wako kwako wewe, pengine wewe ndio uko naye, akafikia na ule uzee wa kwamba yani watakikaniwa usimame na umwangalie, umhudumie mmoja katika wazazi wako wawili, au kilahuma, ama wote wawili. Fala taqul lahuma ufin, wala usiseme neno ufi, yani neno la madharau, kama vile kupuzia, vipi umezidi mama ama baba, ukaona mkemea mzazi kama yule, usiwahi kulitamka neno kama hilo. Kisha anasema wala tanhar, usiwakemee, wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, wasemeze maneno ambayo kwamba ni maneno ya ukarimu, maneno ambayo kwamba ni mazuri. Ndugu zangu Waislamu, alamat fi saada ziko nyingi, lakini kwa kuchunga wakati nitakoma hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.